Mkuu wa polisi Kenya amesema muda uliowekwa kwa watu kutafuta barakoa nchini humo umekamilika na sasa yeyote atakayepatikana kama hajavaa barakoa kuanzia leo Jumatano atakamatwa. Hilary Mutyambai amesema muda wa kutosha umetolewa kwa watu nchini Kenya kutafuta barakoa na sasa ni muda wa kutekeleza amri. Mtu yeyote atakayepatikana bila kuvaa barakoa atakamatwa na kutozwa faini ya dola 190 au kufungwa miezi 6 gerezani. Nchini Zimbabwe, serikali imezindua mpango unaolenga kuwapima zaidi ya watu 33,000 mwezi huu wanaodhaniwa kuambukizwa virusi vya corona. Wizara ya Afya ya Zimbabwe imesema kufikia Jumanne ilikuwa imewapima watu 665. Watu 18 wamethibitisha kuambukizwa corona nchini Zimbabwe kufikia wakati tunaandaa ripoti hii. Nigeria imerekodi visa vya juu zaidi vya maambukizi ya corona kwa siku moja, watu 30 wakithibitishwa kuambukizwa. Kufikia wakati tunaandaa ripoti hii, Nigeria imerekodi visa 373 vya maambukizi ya corona na vifo 11. Kituo cha kukabiliana na magonjwa nchini Nigeria, NCDC, kimetangaza kwamba idadi ya wafungwa ambao wameambukizwa virusi hivyo imeongezeka hadi watu 49 katika muda wa siku mbili. Jumla ya wafungwa 53 wameambukizwa corona nchini Nigeria. Waziri wa afya wa Malawi, Jappie Mhango, ametangaza amri ya watu kusalia makwao kwa muda wa siku 21 ili kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Hadi sasa watu 16 wameambukizwa corona nchini Malawi na wawili kuaga dunia. Amri ya watu kusalia makwao na shughuli za kawaida kusitishwa itaanza kutekelezwa Aprili 18 hadi Mei 9.